Kaunti ya Baringo ambako tofauti na maeneo mengine katika kaunti hii kinyang'anyiro ni cha useneta. Na sasa tupate kusikia kutoka kwake Chalo, hali iko vipi Chalo?
Naam, asante sana Andrine Kilemi. Tuko katika eneo la Mochongoi, hapa ni Baringo Kusini. Asubuhi tulikuwa Baringo ya Kati katika eneo la Kabarnet, lakini mpaka sasa tumeweza kusafiri takriban kilomita 130, milima na mabonde, barabara ambazo kwa upande mmoja zilikuwa na lami, upande mwingine hazina, kuweza kufika katika kituo hiki katika eneo la Kasimul. Kwa nini kituo hiki? Katika kituo hiki muda mfupi kutoka sasa, mwaniaji wa tiketi ya useneta kupitia tiketi mwaniaji wa useneta kupitia tiketi ya UDA, namzungumzia Vincent Chemitei, atakuwa anafika katika kituo hiki kuweza kupiga kura yake. Na kitu kimoja ambacho tumekishuhudia toka asubuhi, Andrine, tumeweza kutembea vituo kadhaa tulipokuwa njiani, na ni kuwa idadi ndogo ya wapiga kura inaweza kushuhudiwa. Kumbuka asubuhi tukizungumza nanyi saa 12 na dakika takriban 10 ilikuwa ni mtu mmoja tu alikuwa amefika katika kituo kile. Na katika kituo hiki tumeelezewa kuwa kina wapiga kura takriban 433, lakini mpaka sasa kutoka asubuhi sasa ni saa 4 na ni wapiga kura 23 tu peke yake ambao wameweza kufika hapa na kupiga kura. Na sitaki kuzungumza sana, ninaye msimamizi wa kituo hiki ambaye atakuwa ananielezea mengi. Kama unaweza kukaribia, ukianza na jina lako afisa, uweze kutuambia pengine mpaka sasa hii shughuli ya upiga kura katika kituo hiki ikoje?
Thank you. My name is Chebret Hillary, presiding officer, Kamailela Primary School. To now, are we expecting to have a total number of registered voters? We have a number of around 436, of which up to now we are having approximately around 26 who have casted their vote, awaiting for others, for many more to come.
Pengine sababu ni gani? Sasa ni saa 4, pengine hii ndio huwa kawaida katika kituo hiki. Kwa nini watu wanajitokeza kwa uchache katika chaguzi hizi ndogo za useneta?
To now we cannot tell the exact the cause of this, but you can see from the environment, you can see these people are harvesting from this area. They are now harvesting their maize. From the information from those who have just casted their vote, they are saying their friends will be able to attend the voting process in the afternoon, having done some work, especially from harvesting their maize. So we are still expecting that the course of the day, within the voting time, we will still have more to come.
Idadi ambayo imefika kufikia sasa hii haijafikia robo. Na pia mwaniaji wa kiti cha UDA ambaye hii ndio sehemu yake ya kupiga kura pia hajafika. Mliifungua kituo hiki mwendo wa saa 12 asubuhi na mnatarajia kufunga mwendo wa saa 11 jioni. Pengine unadhani mtafikia idadi ngapi kufikia wakati huo, na endapo basi idadi ambayo iliyosalia itaweza kuja kuweza kuanza kupiga kura, mtaweza kufunga kituo kwa wakati ambao unatakana?
We cannot be able to approximate, we cannot be able to give the exact number of those who will be attending for the voting process, but from the organized time that you're supposed to carry on the process, we will be closing around at 5. But for those who will be in line at 5 will be allowed to cast their vote. But for those who are yet to come or will be not be in the line by that time will not be able to cast their vote. But at the moment, we are seeing an improvement because starting from morning at around 9, we had only 3 who had casted their vote, and now we have around 26. So it seems we have an improvement as time goes by. Yes.
Asante sana Andrine, umeweza kusikia ni msimamizi katika kituo hiki cha shule ya msingi ya Kemeilel ambapo tunatarajia mwaniaji wa kiti cha useneta kupitia tiketi ya UDA Vincent Chemitei atakuwa anawasili hapa kwa muda wote ambao ulifika, muda wote ambao kutoka sasa. Na umeweza kusikia basi msimamizi wa kituo hiki akisema sababu kuu ambayo inafanya idadi ndogo ya watu wanaendelea kushuhudiwa hapa katika upigaji kura ikiwa ni watu 26 kati ya 436 ambao Walijiandikisha kupitia kituo hiki ambao wamefika. Anasema kuwa ni msimu wa mavuno na hivyo basi wakazi wapo shambani na huenda baadaye pengine mwendo wa saa 8 wakaweza kujitokeza kuweza kupiga kura. Na hivyo Andrine, kutoka katika eneo hili la Chemolingot ambapo tuko hapa Ange, kumbuka ni Baringo Kusini. Baadaye tulikuwa Baringo ya Kati na tunafuatilia matukio yote. Atakuwa anaingia basi mwaniaji kupitia kiti cha UDA, na tutakuwa tunamjuza mtazamaji wetu kile ambacho kitakuwa kinatokea Andrine.
Naam, asante sana Mike Chalo bila shaka kwa kutuletea au kutuchorea taswira hiyo ya Baringo ambako uchaguzi mdogo unafanyika kuwania kiti cha useneta katika eneo hilo, tofauti na maeneo mengine ambako ni viti vya au nafasi za ubunge katika maeneo 6 na nafasi za wawakilishi wadi katika maeneo 17.